Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa niko jijini Mwanza na hapa niko sehemu moja inaitwa Igogo, wilaya ya Nyamagana hapa Mwanza. Na eneo hili ni eneo ambalo tumekuja kumwona muhitaji ambaye tumefahamishwa na dada ambaye utakwenda kumwona, na alituambia kwamba kaka huyu ana shida na alitutumia picha. Kwa hiyo tukaona tufunge safari kutoka kazini tuweze kuja kumwona. Lakini pia kuna changamoto ya barabara kama ulivyoona, tumeacha magari mbali, tumepanda pikipiki ili tuweze kufika eneo hili. Ni Igogo, sehemu moja ambayo iko mlimani na magari hayawezi kufika. Basi ongozana nami mwanzo mpaka mwisho kwenye hiki ambacho kimetuleta hapa, tutakapoenda kukutana na yule mgonjwa ambaye anahitaji msaada wangu mimi na wewe.
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora/Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Hodi. Hodi.
Ni mimi
Hamjambo watoto?
sina baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama, nitetee.
Hamjambo. Hey, mbona mjaenda shule? Hamjaandikishwa shule? Kweli? Semeni sisi ni watoto wazuri. Semeni sisi ni watoto wa Mungu. Hey, mko na nani? Mko na baba? Ah, pole sana baba.
Nashukuru sana mama.
Natamani kujua historia ya maisha yako na nini kilikupata mpaka umelala kitandani huwezi kutembea.
Mama, nilianguka nikavunjika mgongo.
Hebu niambie kidogo historia ya maisha yako sasa.
Historia ya maisha yangu kuanzia zamani nafikiri ni hivi hivi, manake sina mtu yoyote wa kunisaidia wala ndugu. Niko mimi kama unavyoniona na familia yangu wote.
Ndugu zako wako wapi?
Mwenyezi Mungu alichukua
Baba, mama, kaka, dada, mjomba, shangazi.
wote, Mwenyezi Mungu alichukua. Tulizaliwa kaukoo kafupi.
Uko mfuo ni kabila gani?
Mimi ni mtu wa Musoma, ni Mjita. Sasa baada
Hebu niambie sasa ulivyotoka Musoma ukaja huku Mwanza.
nimetoka Musoma kwa muda mrefu nikiwa bado sijaoa. Nimefika hapa, nimekaa, nimepata kakibarua, nimefanya ikatuma cha ulinzi.
Kibarua gani?
Nimefanya ulinzi, ikawa tumeacha kampuni hiyo, tuko tumepelekwa Shinyanga, nikarudi hapa, kapata tena ulinzi. Ikawa tena mgogoro umekuwa, wakatuachisha. Ikawa ni hivi hivi, maisha yangu yakawa ya ovyo ovyo tu hivi. Mpaka nikaja nikampata mwanamke nikakaa naye, naye ni mtu wa Musoma vile vile, ndio nikazaa naye hawa watoto. Nikaishi naye sana sana. Mke wangu wa kwanza kabisa alifariki, alikuwa Mnyamwezi, mtu wa Tabora, ni Mwisi.
Alikuzalia watoto wangapi?
Alinizalia watoto wawili, Mungu naye akapeleka. Mimi walifariki kwa ugonjwa wa kisasa.
Akawa wale watoto walifariki HIV na mama yao.
Mama yao alikufa tu kwa ugonjwa wa presha.
Kwa hiyo wale watoto walikuwa wakubwa.
Walikuwa wamesha kuwa wakubwa. Mwingine alikuwa ni fundi cherehani, mwingine alikuwa amechukuliwa tu, sio kuolewa, kuchukuliwa na jamaa kwa Dodoma, na alifia huko huko, nikaja nikazika. Mpaka sasa hivi maisha yangu ndivyo yanavyoendelea.
Pole sana mzee.
Nashukuru sana mama.
Ehe, baada ya kuoa mke wa pili sasa.
Baada ya kuoa mke wa pili ndio nikawa nahangaika naye hivyo hivyo, Kaenda kwa wazazi wake wakadai mahari, nikatoa kidogo nikatoa kama ng'ombe 5 nilizopewa msaada huko nyumbani kijijini. Naona baba wadogo wakanipa, nikatoa kwa mama yao na hao watoto, nikamchukua nikaja naye, sijazaa hata mtoto mmoja. Ndio Mungu akanipa nikamzaa Sada, ndio nikamzaa Shabani, nikazaa tena mwingine Maimuna, alafu ndio nikazaa hawa wengine Adamu, Amina, Saida, Muhamedi
Kwa hiyo una watoto 7.
na watoto 7.
Ah, hongera.
Nashukuru sana.
Ehe, ilikuwaje sasa, kwa nini mpaka umeishia kukaa kitandani?
Tatizo nilianguka wakati mvua inanyesha, nikateleza, nikaangukia kwenye mawe matatu. Sasa baada ya kuanguka lile jiwe lilinichoma kwa mgongoni kwa ndani. Ndio likanipasua mgongo pamoja na hii kiuno.
Ulianguka wapi?
Kule chini natokea kibaruani.
Saa ngapi?
Ilikuwa saa 4 usiku.
Ehe, baada ya kuanguka ikawaje?
Baada ya kuanguka ndio watu wakasikia, wakaja wakanichukua, wakanileta hapa nyumbani. Nimekaa, bahati nzuri huyu mama alinisaidia. Akasema huyu ni mtoto wake ndio amedhaminiwa na Aswed. Unaona, kwa hiyo wakanisaidia, wakaongea na Aswed, nikapelekwa wapi? Sekou Toure. Sasa unajua mambo ya Sekou Toure, wewe unaweza ukatoa kauli, lakini baadhi ya wengine roho zao zikawa kwa tunaambiwa tu nyi wazee mmezeeka nini, dawa humu nini, tukahamishwa na vitandani tukawekwa chini. Ile ile iliyokuwepo ndio iliyolipiwa. Tibabu hayaendelei zaidi, nikaona nitaumia zaidi. Ni ubora nirudishwe nyumbani, wao wananitumikia tu vidonge vya kawaida nanunua hivyo hivyo. Sasa mwanamke mwenyewe niliye naye hana kibarua cha kutafuta apate 2000, 3000, watoto wanakula. Leo napata dawa, kesho hamna. Ndio maisha nilionayo ambayo hayaifurahishi kabisa. Kula kwenyewe shida. Kula kwenyewe ni matatizo, na kama hivi nimekula saa 1 jana usiku mpaka tena saa 1 jioni mpaka arudi.
Yeye anafanya kazi gani?
Anakwenda sokoni huko kupeta njegere.
Anapeta njegere. Kwa hiyo na hawa watoto wanakula mlo mmoja.
Wanawaajiri kwa kibarua. Ni hivyo hivyo wote.
Eh?
Mpaka sasa hivi yani kama vile wamezoea wanacheza cheza tu, lakini wakiumwa njaa zaidi wanadorora, wananifuata na kuja na kaa hapo. Sasa mimi baba sina uwezo, na mimi ndio niko nguzo.
Na huwezi kabisa kutembea.
Yaani mama nikisimama ninaanguka chini. Najaribu kutembelea fimbo lakini nashindikana mpaka mtu anibebe.
Sasa unajisaidiaje
Najisaidia humo humo ndani kuanzia mkojo mpaka kuoshwa, naoshwa na huyo mwanamke.
na akiwa hayupo sasa kujisaidia unafanyaje?
Nakaa natambaa, nachukua dumu nakaa hapo najisaidia ndani.
Ukimaliza?
Wale watoto wangu wakubwa kama wapo wanaweka maji wanasafisha, naenda na mwaga chooni.
Na hapa ni kwako.
Hapana, hapa nimepanga.
Umepanga. Unalipa kodi shilingi ngapi?
Nalipa shilingi 20,000 kodi. Lakini toka mwezi wa 4 mpaka sasa hivi sijalipa kodi, nimekosa hela, nadaiwa 100,000 na ni 100,000 tuseme.
Unadaiwa 100,000.
Walitaka kunitoa nje, balozi akanisaidia akasema, angalia huyu mtu ni wenu, amekaa miaka 10 hapa, anababaika babaika hivyo hivyo. Sasa mpaka sasa hivi mkimtoa nje na familia ataenda wapi? Ndio wakaniacha.
Kwa hiyo amekusamehe kodi.
Hajanisamehe, ila unajua mtu anaweza akakuacha tu hivyo, lakini huwezi kuelewa rohoni mwake imekuwaje. Mtu akusamehe wakuambia hivi, basi nimekusamehe, endelea kuishi hapo, unaweza ukawa na moyo. Lakini
Mke wako ana miaka mingapi?
amezaliwa mwaka 76. Sasa
76. Ah, kumbe umeoa ndogo ndogo baba. Eh?
nilitaka sasa mimi nipate wa kunikongoja mbele uzeeni.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Hawa watoto mnaishije nao hapa ndani?
Ndivyo hivyo unavyotuona. Wao wanalala chumba kile, na wanapolala hawana kitanda, hawana godoro. Yaani ni hivi hivi maisha unavyoniona ndivyo yalivyo.
Pole sana.
Nimeshakosa hata mtu wa kunisaidia. Manake nilipoanza kuugua,
Kwa hiyo sasa ulichoku ndugu zako umesema huna ndugu na kabisa.
sina ndugu hapa Mwanza kabisa kabisa kabisa.
Kijijini
Kijijini kuna baba wadogo, lakini na wenyewe unajua tena, wakiona familia yao hawawezi kukujali kitu chochote.
ni nani alikuchangia zile ng'ombe 5 ulizoenda kutoa mahari?
Alishafariki maskini, alikuwa baba mkubwa.
Ni nani alikuwa? Ah. Kwa hiyo sasa ulikuwa unalala hapa kitandani hivi na watoto wako na mke wako hivi apate mia mle.
Sasa
Sasa ulikuwa unafikiria nini mbele kwamba nini kitaenda kufanyika kwenye maisha yako?
hivyo hivyo. Yaani mama, roho yangu iko mbali sana navyofikiria kuhusu na familia yangu. Naona watoto wangu bado wadogo, alafu mimi mwenyewe nimekaa hivi kitandani, moyo unaniuma sana. Ningepata hata mdhamini wa kuweza kunisaidia, hata nikapata ka kibanda ka hivi, nikapata na mtaji wa kuweza kufanya biashara yoyote.
Biashara unafanyaje umelala? Daktari alikwambia shida kubwa ni nini?
Shida kubwa ilikuwa ni mgongo kushikana. Sasa baadaye nilivyochangia na wananzengo nikarudi mgongo uko sasa, imebaki nyonga pamoja na nyonga za miguu hizi, ambapo inatakiwa nisimame nitembee.
Ambazo unatakiwa ufanye nini ili uweze kutembea?
Sasa inakuwa ngumu, mgongo umesimama hivi, yaani huwezi, nyonga hizi zinavutana kabisa hivi, huwezi kukunjua mguu na kukunja. Hapa nikiamka nikikaa ni dakika 2 nimerudi kulala, mgongo nauma mpaka hadi nafikia kulia.
Hujapata vidonda,
Sijui kwa ndani kama kuna vidonda, siwezi kuelewa.
lakini nje hauna vidonda.
Nje sina vidonda vyovyote vile.
Pole sana mzee.
Nashukuru sana mama.
Unamwambia nini mke wako jinsi ambavyo anakuhudumia?
Mimi sasa nitamueleza nini, ila namshukuru pamoja na Mwenyezi Mungu mwenye endelee kumjalia apate kariziki kitakachopatikana tule. Manake ndiye amebaki mama huyo huyo, na ndiye amebaki ndugu, na ndugu zangu wengine ni hawa ndio za mwenyewe.
Na watoto wako wale waliofariki uliwazika wapi?
Niliwazikia Mwanza hapa hapa.
Makaburi ya
Moja makaburi moja nimezika Nyamanoro na wengine nimezika huko juu.
Ulikuwa unakaa papa?
Nilikuwa nakaa huko chini huko.
Hivi nikuulize, wakati unapata ajali ulikuwa hujapombeka kidogo? Ulikuwa umekunywa kidogo?
Amna pombe, amna.
Ulikuwa hunywi pombe? Na haujawahi kunywa pombe?
Amna. Pombe nilikuwa nakunywa zamani, baada ya kuoa mama yake nao nikaacha pombe kabisa.
Uliacha.
Niliacha miaka mingi sana yani.
Okay. Kuna wanaokutizama, unawaambia nini?
Sasa nitawaambia nini mama, sina usemi wakati niko kitandani.
Kwa hiyo unawaambia wakusaidieje?
Wanisaidie mama, kitakachopatikana chochote na nipate hata kapuguruka hivi, nisifukuzwe nikakaa nje, ili watoto wangu nihangaike nao hivyo hivyo, atakao kuwa wananipa msaada napokea, lakini nahakikisha niko kidogo kwangu nakuwa uambweni mjini. Sasa hivi anaweza katimka mwenyewe akaja akabomoa nyumba, na hivi iko barabarani. Sasa nitaenda wapi? Ndicho nilichokuwa nalilia, mnisaidie.
Una simu au mke wako anayo simu?
Hana simu mama, hela ya kununua simu hatuna. Utapatikana wapi? Unapata 2000 mama, utaipata wapi?
Mama anapata shilingi ngapi kwa siku?
Ni 2000, 1500, 3000. Yaani hapo
Akipata shilingi 2000 mnakula nini?
Tunakula ugali hivyo hivyo. Wakati mwingine sisi wakubwa tunajifunga kamba, wanakula watoto wanagombania kilo moja, watoto saba unafikiri wanaenea, wanagombania hivyo hivyo. Nyinyi wengine mnakunywa maji, mnafunga fito.
Na watoto hawa shule hawajai kwenda kabisa.
Ndio naona wataingia mwaka huu. Mwaka jana nilichelewa.
Pole sana. Unajua kama tunaenda kupiga kura tarehe 28.
Nashukuru sana mama. Ndio nimeelewa.
Unajua? Unayo kadi yako ya kupigia kura?
Nimeshaandikisha tayari na nani nayo ya kupigia kura.
Unayo ya kupigia kura. Sasa inakuwaje? Kura utafanyaje na uko ndani?
Waliniambia watakuja kunichukua, kunibeba na pikipiki, wanipeleke nikapiga alafu nirudi.
Wakati wanakuambia watakuja kukuchukua, hukuambia unahitaji hela ya chakula na hela ya dawa.
Mama, nafikiri niliongea, lakini nilichoambulia subiri kwanza.
Lakini unajua kupiga kura ni haki yako ya msingi.
Hakuna kitu. Ndio.
Hata kama utatambaa ukapiga kura, si ndio?
Ndio. Ndio.
Watakuchukua na pikipiki, si watakulipia? Wakija kukuchukua hakikisha umeenda kupiga kura.
Ndio.
Ukachagua watu wako wangapi?
Watatu.
Unachagua mafiga mangapi?
Matatu. Mimi
Kwa hiyo lazima uchague watu wako ambao unawategemea.
nawajua hata wengine hawa hapo nimewabandika mlangoni huko.
Kura ya mtu ni siri ya mtu.
Mimi mama, kuanzia chama cha tano tuseme taa. Rais kuanzia Nyerere mpaka hawa waliofikia na rais hao.
Watano. Na umekuwa ukipiga kura. Safi.
Na vyeti navyo.
Na kadi?
Nazo.
Wacha. Wewe mwanachama gani?
CCM kama kazi.
Okay, kabisa.
Jembe na nyundo.
Jembe?
Na nyundo. Mimi naona anaendelea na sisi wanyonge kutusaidia, lakini naona hajanifikia tu mimi, manake ni sehemu kubwa, sio mimi pekee.
Mara mara imetokea ghafla Mwenyezi Mungu kamleta hapa. Utamwambia nini?
Nitamwomba msaada mkubwa sana, niweke hata kapuguru. Yaani mimi nacholilia kapuguru ka hivi nipate,
Kapuguru ka hivi kanajengwa na shilingi ngapi? Una kiwanja?
siwezi kuelewa, sina takipata wapi?
Kiwanja unacho? Sasa baba wewe kwa nini mpaka umezeeka hujanunua hata kiwanja kule kijijini papo?
Kule walishagawana. Si tulikuwa wadogo, si tulikuwa hawa.
Wewe hawakukugawia? Watano, ehe.
Lakini wameisha wote.
Wakafa wote. Watoto wao.
Mama, sijui niongee ni watoto wao ndio hakujui kabisa kama we baba.
Wewe ukugawiwa sehemu kule kijijini?
Baba waliwahi kutusambaza baada ya baba kufariki tukagawanyika, manake tulikuwa wadogo wadogo. Mfano kama hawa utapa ulisi, wakija kukua kupata akili watajua ni nini cha baba. Baba alikuwa na mashamba, alikuwa na manyumba. Baba alikuwa shehe mkuu msikiti wa Musoma mjini.
Alikuwa shehe mkuu. Babako alikuwa na uwezo.
Na alikuwa shehe mkuu sana.
Mimi naitwa Dr. Flora Lauwo, nimepata taarifa zako kutoka kwa binti huyu. Akanambia kuna mgonjwa huko ambaye anaumwa, anahitaji msaada na mimi mwenyewe sina uwezo.
Nashukuru. Sawa kabisa.
Mimi naitwa Ombaomba. Kwa hiyo nikitoka hapa nikaombeombe niweze kupata labda 500, 200, tununue labda unga wa watoto, labda tuwanunulie godoro.
Sawa sawa. Sawa. Sawa kabisa. Sawa mama.
Lakini shida mimi nilikuwa nataka uwe na simu.
Sawa.
Tumeelewana?
Nashukuru sana.
Na nani anajua kupika? Unajua kupika? Kabisa. Hebu njoo, unajua kupika nini? Njoo hapa, njoo. Hiki ni nini?
Haya ni majivu.
Ya nini?
Huwa nakohoa na natumia, nimechanganya na chumvi kupata na kikohoa.
Kwa hiyo ukikohoa unalamba majivu ambayo yana chumvi. Ili
Ikikohoa kitulie.
haya, niambie dogo, unaitwa nani?
Adamu,
Adamu, unajua kupika nini?
ugali, mboga na wali na tambi,
Na nini tena? Na nini tena? Aha. Kwa hiyo sasa hivi nikikupa ile unaenda kununua nini na nini?
hata unga
Unga, unanunua unga na nini?
na mboga, dagaa
Mboga gani? Dagaa. Ehe, unakuja kupika na nini?
na kuni
Na kuni. Mnapikia wapi?
sebuleni
Kuni zina unapata wapi?
hapo.
Unaenda kuokota. Okay. Kwa hiyo nikikupa, naomba pochi. Hizi shilingi ngapi? Shilingi ngapi hizi?
Hizi shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Kumbe unajua eh? Kwa hiyo ukienda sokoni hautaibiwa. Kwa hiyo nikikupa hizi utaenda kununua chakula. Shika basi. Kanunue chakula, ununue unga, dagaa, nyanya, vitunguu, mafuta. Umesikia eh? Uje upike mle wote na baba. Mmefurahi? Eh? Mtakula ugali eh? Hii anunue simu.
Nashukuru.
Mama anunue simu.
Simu.
Ampe huyu dada namba.
Sawa.
Anu ikiwezekana kesho.
Na anapita pale pale kwake.
Aha, kwa hiyo basi mpe huyu.
Anapita pale pale kwake.
Anunue simu, mnunulie simu dada. Alafu umsajilie. Haya, na hii mtaendelea kula.
Nashukuru sana mama. Asante sana.
Haya.
Mungu akujalie mama.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyu ni Mzee Isa akiwa na watoto wake 7 ambao anasema anateseka nao, hana chakula, hana uwezo wa kuamka kitandani na hawezi pia kutembea. Kama ulivyomsikia anasema anajisaidia hapa pandani na watoto wake ndio wanakwenda kumwaga. Amesema hana simu na wala mke wake hana simu. Natamani sana chochote utakachomchangia kiweze kwenda moja kwa moja kwenye familia hii, kisipite kwa Nitetee, kwa sababu tayari ni mgonjwa na mama ni mhangaikaji. Nina imani watatumia kile kitakachopatikana kwa amani na watakitumia inavyotakiwa. Naomba chochote ulicho nacho tumchangie baba huyu aweze kwenda kwenye matibabu. Tumchangie baba huyu aweze kula na familia yake. Watoto ni wadogo sana kwa mlo mmoja, nadhani hata wewe unayenitizama unaelewa. Tukwenda kuongea na dada aliyetufahamisha kwenye familia hii, atuambie yeye kama yeye amewasaidia vipi mpaka hapa ambapo ametufikisha.
Kwa majina naitwa Tatu Ramadhani, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kata ya Igogo. Kwa kweli baada ya kumtembelea huyu mzee nimekutana na mambo mengi ambayo kwa kweli hayafurahishi. Kwa kuwa kama ni Mtanzania mwenye uhalisia, huyu mzee kwa kweli anateseka. Mlo mmoja kwa siku, yaani kila usiku saa 2 mpaka kesho saa 2, ndani mwake ukiingia ni kama dampo. Hakuna godoro, hakuna kitanda, watoto wanalala chini ya ardhi. Kwa kweli Watanzania mliopo mnaonisikia na mmemwona huyu mzee, ninawaombeni liliyemgusa moyoni, mtie mkono wake katika kwenye simu yake na mtie baraka, mumsaidie chochote anachokuwa nacho Mtanzania yote anayenisikia. Mumsaidie huyu mzee, anateseka, hana uwezo kutafuta, yaani alipo hapo kitandani amelala, hanyenyuki, anajisaidia hapo hapo. Ninawaombeni jamani, narudi tena kuwaomba Watanzania wenzangu tumsaidie. Swala la uzazi wa mpango hata mimi nilishawahi kumweleza na kumwambia, na ndio maana kufikia huyu mtoto wa miaka 3 4, huyu wa miaka 4 Saida, nilimng'ang'aniza twende kituo cha afya ili afunge uzazi. Na ndipo aliponisikia, nilienda naye, kweli alijaribu kutumia hizo njia na umeona mpaka sasa angekuwa ameshapata mtoto mwingine. Na ndio maana wanaoelewa maana ya uzazi ili kuepusha hasari kama hizi zilizomkuta mama mwenye mji huyu. Angekuwa anatumia uzazi ule tunaosema kesho uzazi wa mpango, angekuwa na watoto zaidi ya labda 3 au 4. Kingemsaidia angalau kuangalia hii familia yake aiendeshe vizuri, kutokana hana na kipato, na ukizaa sana kwa hivi unakosa hata kipato.
Basi mtazamaji wa makala yetu, huyu ni dada ambaye alisababisha sisi tukaweza kumfahamu baba huyu. Lakini ni kweli kama anavyosema kwamba uzazi wa mpango, watu wengi wenye maisha magumu hawafati uzazi wa mpango. Kwa mfano tu mdogo namwona huyu baba, hii nyumba anayoishi ni ya kupanga, sio nyumba yake, na sio kwamba ameugua baada ya kuzaa au ameugua ghafla, ameugua akiwa tayari ana watoto na alikuwa anatakiwa aweze kwenda na uzazi wa mpango. Kwa hiyo tunaomba wote mnaotutizama, jaribu kumwambia jirani yako kama yeye hawezi kuona hili kwamba fateni uzazi wa mpango. Inapotokea matatizo kama haya, baba amelala kitandani, watoto 7 wanasaidika vipi? Angalia wale malaika wanavyolala, wanakula mlo mmoja, watoto wadogo kama wale. Angekuwa amezaa watoto wawili, wanaweza wakaenda kwa jirani kuomba chakula, lakini watoto 7 ni ngumu sana. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, ninakushukuru sana kuwa nasi mwanzo mpaka hapa ambapo tumemaliza swala hili la kuongea na mgonjwa ambaye anahitaji msaada wetu. Tunaomba mwenye chochote adondoshe kwenye namba yake ili aweze kunusuru maisha ya mgonjwa, lakini pia aweze kunusuru maisha ya malaika hawa ambao hawana makosa kabisa. Asante sana, tukutane tena kipindi kijacho.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.